Habari za saizi ndugu wa Tanzania. Kwa bahati mbaya sana imenilazimu nije saizi, na niliahidi sitaongea labda kwa dharura. Dharura yenyewe ni kuendelea kutoa onyo kali, onyo kali. Watanganyika tuna maumivu, na haya maumivu watawala hawataki yaishe. Tutayamaliza kwa namna ambayo tunaona inafaa. Nipende kuchukua fursa hii kumsalimu mdogo wangu Faustin Mafwele. Faustin Mafwele, uliahidiwa cheo DCP baada ya mauaji ya raia, ubabe usiokuwa na maana kwa nyakati na wakati ambao haustahili. Sasa mdogo wangu Faustin Mafwele, popote ulipo jitokeze. Sifurahi mtu akipata matatizo, sifurahi kabisa. Ndio maana kila wakati nilipokuwa nikiongea na Watanganyika nilikuwa natoa maonyo na maangalizo. Nilitumia lugha kama kuoga na mamba, nilitumia syndicate, nilitumia ukijaa kwenye 18. Itoshe kusema maelekezo yangu hayapotei, ni maelekezo ya kijeshi. Najua mdogo wangu yuko Kigamboni, ukiingia pale roundabout, ukishuka chini nyumba ile namba 4 pale, nimepita jana, nimeona wako watu karibia 10 pale, wanashikiliwa pale na mdogo wangu yuko pale. Hata mkimhamisha nitajua. Hata mkimhamisha nitajua. Na atakayehusika kumhamisha sitalala usingizi mpaka ujue tofauti ya limao na chumvi, japo zote kwenye supu ni tamu. Ehe. CDF jeshi unalipeleka tofauti sana na jinsi tulivyofundishwa. Ushirika na polisi umetoka wapi? Polisi wanateka watu wanakwenda kuwaweka kwenye kambi ya jeshi. And you are still CDF. Na kuheshimu kwa sababu kwenye taaluma tuko pamoja. Wewe ni CDF na mimi ni Colonel. Lakini mwisho umekaribia. Nirudie kusema ndugu yangu na mdogo wangu mpendwa Faustin Mafwele, popote ulipo jitokeze. Kabla hujajitokeza na kutoa matamko ya siri ulizokuwa unazifanya. Wewe mtoto Joram, afisa upelelezi Kinondoni, Nipe dakika 2. Wambura, you are the next. Mulilo, Ulikimbia, ulikimbia, lakini sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, ni syndicate. Lakini kwenye 18 unajaa soon. Sina ubaya na mtu yoyote, na nipende kusema kwamba sipendi mtu akipata matatizo, sipendi. Ndio maana kwa video hii natoa onyo la mwisho, Balozi Polepole aachiwe, wakina Mdude sijui nani nani wote mnawashikilia. Nimepita pale jana wako kwa watu kati ya 8 mpaka 10, muachie. Na wale wote walioshikiliwa sehemu zingine muachie. Najua muachie. Msipowaachia tuko pamoja. Mungu ibariki Tanganyika.